الأنعام. سبحان ذي الجود والإحسان، سبحان من عنت له الوجوه وسجدت الجباه. الحمد لله، الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، سلام من الرحمن كل أواني على خير شهر قد مضى وزمان. لئن فنيت أيامك الغر بغتة، فما الحزن من قلبي عليك بفاني. الحمد لله، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kutimiza funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na mpaka kufika leo kusherehekea Eid-ul-Fitr. Alhamdulillah, ni neema kubwa. Wangapi wamekosa neema kama hii? Wengine wametutangulia mbele ya haki jana, wengine juzi, wengine kabla Ramadhani. Mimi na wewe kuipata ni kuinua mkono na kusema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, kad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, hakika amefaulu yule ambaye kwamba ametoa zaka na akataja jina la Mola wake na akaswali. Maulama wanatuambia zaka iliyokusudiwa katika aya hii ni zakatul fitr. Ndipo pale wakasema zakatul fitr itolewe kabla ya swala. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitanguliza katika al-aya al-karima akasema, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Ni wajib kwa kila Muislamu, kwa kila nafsi, ni wajib zakatul fitri kwa kila yule ambaye kwamba anamiliki chakula cha siku ya Eid na ziada, hata kama ni maskini, wamiliki chakula cha Eid cha mchana na usiku na kikaongezeka, basi ni wajibu kwako kutoa zakatul fitr. Alhamdulillah, tulikuwa katika hali nzuri katika Ramadhan. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitakabali saumu yetu, azitakabali ibada zetu ambazo kwamba tumezifanya katika mwezi wote wa Ramadhan. Ikhwata al-imani wal-Islam, khairat ambazo kwamba tumezifanya katika mwezi huu wa Ramadhan tusiziharibu kwa madakika, tusiziharibu kwa madakika. Laysa al-eidu liman labisa al-jadid wa tana'ama bil-ghid, walakin al-eid liman khafa yawma al-wa'id wa man ta'atuhu tazid. Eid si kuvaa nguo mpya, Eid si kutanaam na mwili ukafanya utakalo ukatangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa unaharibu yote ulioyajenga mwezi mzima. Al-Eid liman ta'atuhu tazid, Eid ni kwa yule ambaye kwamba toa zake zinazidi. Eid ni kwa yule ambaye kwamba anaogopa siku ya Kiyama. Ndio tukaambiwa man asa Allah yawma al-wa'id fakaannama asahu yawma al-wa'id, atakayemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi basi ni kana kwamba anamuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama mbele yake. Uko tayari kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu kumuasi? Ikhwata al-imani wal-Islam, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwafikia tukaweza kuswali pamoja ulimwengu mzima. Hii ni neema kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba Mwenyezi Mungu aidumishe neema kama hii, kupatikane wahda, kuonekane umoja wa Uislamu. Ikhwata al-imani wal-Islam, al-ilmu yabni al-umam, elimu ndiyo inayojenga umam, elimu ndiyo inayojenga shuub, elimu ndiyo inayojenga generation. Sisi bila ilmu hatuna lolote tunaloweza kufanya. Al-Qur'an al-Karim imetilia umuhimu sana elimu. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama zimetilia umuhimu sana elimu, lakini sisi tumeipa mgongo elimu. Mashakili yote yaliyoko katika mujitamaa zetu ni kwa kukosa elimu. Al-Qur'an al-Karim imetaja neno elimu mara 779 katika Al-Qur'an.
Mara 779. Inaonyesha umuhimu wa elimu. Aya ambazo kwamba zinazungumzia elimu ni aya 860 katika Al-Qur'an Al-Karim, yani ni karibu mara 10 ya aya zinazungumzia ibada. Aya zinazozungumzia ibada ni 110 peke yake. Ibada zote zimechanganywa katika aya 110, lakini elimu inazungumzwa katika aya 860. Inaonyesha nini? Ndipo pale tukaambiwa bila elimu huna ibada. Utaifanya vipi ibada yako bila elimu? Ni lazima kupatikana elimu, na tunapozungumzia elimu tunazungumzia elimu kwa pande zote, elimu za kidunia na elimu za kidini. Na ikiwa utakosa, basi ukosea kidunia, lakini usikosea dini, kwa sababu ukikosea dini utakuwa umehasirika fi dunia wal akhirah. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika alama za kiyama alituambia ni kupotea elimu, na kila wanapokufa maulama ndipo ilmu inapokufa. Vijana wetu hawataki kusoma, hakuna anayejitolea kutaka kusoma. Mtu akifika form 4 amefika mbali sana, hataki kuendelea kusoma. Tutajenga vipi mujitama? Mustakbali utakuwaje bila elimu? Tutajiendeleza vipi? Bililmi walmali yabni nnasu mulkahumu la yubna mulkun ala jahlin wa iqlali. Mshairi asema kwa elimu na kwa mali ndio watu wanajenga ufalme wao. Inapokosekana elimu, inapokosekana mali, utajengwa vipi ufalme? Mkitaka kuwa na ufalme, mkitaka kuwa na daraja, mkitaka kuwa na hadhi katika mujitama, ni kuwa na elimu. Bila elimu itakuwa hatuendi kokote. Na wazazi, wasia wangu kwa wazazi, mzazi wewe ndio waweza kumjenga mtoto ukamfanya apende kusoma au achukie kusoma, ukamfanya awe na himma ya elimu ama achukie asiwe na himma ya elimu. Angalia salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in, namna gani walikuwa wakilea watoto wao katika kuwaonesha umuhimu wa elimu mpaka wakipenda elimu. Ibrahim ibn al-Adham, mmoja katika wachaji Mungu wakubwa wa salafu salih, asema babangu alikuwa akiniambia ukihifadhi hadithi moja na kupa dirham, ukihifadhi hadithi moja na kupa dirham. Asema nikawa na himma, nikawa na hifadhi hadithi nyingi. Angalia siasa aliyotumia baba. Leo jitolee na wewe, mwambie mwanangu, ukihifadhi sura moja na kupa 500 na kupa 1000, hutokasirika. Tutapoteza pesa kwa mambo ya kipuzi mingi. Siasa ndogo, lakini uweza kuitumia ukamfanya yule mtoto akapenda elimu, akaweza kujiendeleza. Na tunapomjenga mtoto, tunapojenga shabab, ndio tunajenga mustakbal, kwa sababu mashababu ndio mustakbali wetu. Wazee wetu wasomi wakienda, nani atashika Biblia? Nani ataendeleza umma? Nani ataendeleza jamii? Tusomeni upande wa dunia na upande wa dini. Tusisahau tuko yaumul Eid. Yaumul Eid ni siku ya furaha, lakini ittaqu an la taj'ala farahakum wa sururakum fi haram. Chungeni furaha zenu, furaha zenu msizifanye katika haram. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi. Tusiharibu, sio kwa kuwa sheitani ashafunguliwa leo basi tumwelekee wazima wazima, tusahau yote tuliyotanguliza katika mwezi wa Ramadhani. Tubakie pale pale, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku istiqama ili tuweze kubakia pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojiwa na sahabi akamwambia, ausini ya Rasulullah, akamwambia kul amantu billahi thumma istaqim. Yule bwana alipokuja kuomba wasia kwa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia kul amantu billah, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu. Ukishapata imani, imani ikishatahassak katika moyo wako, thumma istaqim, kisha kuwa na istiqama. Istiqama utaipata vipi? Kuwa na watu wema. Shikamana na watu wema, kwa sababu rafiki ndio dini. Ukishikana na rafiki mwovu, basi dini yako waipoteza. Ukishikana na rafiki mzuri, ndio dini yako waitengeza, utakuwa kama yeye. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina, enyi wacha Mungu muogopeni Mwenyezi Mungu, enyi waumini muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kunu ma'as sadiqin, na muwe pamoja na wema. Hakusema kuweni na wema, kuweni katika wema.
Amesema kuweni pamoja na wema. Kwa sababu gani? Kwa sababu bilkauni ma'ahum takunu minhum, mkiwa pamoja na wema mtakuwa na nyinyi katika wema, hali zao zitakuwa ndio hali zenu, tabia zao ndio tabia zenu, maneno yao ndio maneno yenu, na namna hiyo ndio mtakuwa kufika katika watu wema. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali saumu zetu, atakabali zaka zetu, atakabali ibadati zetu zote tulizofanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan.
Amin ya Rabb. Amin.
Na ikiwa tumeteguka teguka, Mwenyezi Mungu inshallah kwa fadhila ya siku kama hii atusamehe madhambi yetu.
Amin ya Rabb.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma najjih at-tullab wa alhimhum al-hikmata was-sawab برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.